Nakujua vizuri Tina. Nina uhakika kwa huu utiifu wako huu unaojiektisha, lazima utakuwa umepanga kufanya kitu wewe. Sasa nataka kujua ni kitu gani umepanga kufanya.
Sijapenda kabisa ulichokifanya muda ule pale sebuleni. Kelvin ni mwanaume wangu mama. Nimemleta kumtambulisha hapa kwa heshima zote. Sijapenda na wala sijafurahishwa kuona akidhalilishwa kiasi kile.
Unamwonea aibu? Sasa kwa nini ulichagua mwanaume ambaye si hadhi yako?
Sioni aibu kwa sababu ya kazi yake, kwa sababu kazi anayoifanya ni ya heshima zote.
Nilichukia sana kwa kitu ulichonifanyia Pipi, lakini sikutaka afe. Sikutaka afe kabisa mimi. Unadhani itakuwa ni makosa yangu? Eh? Nilijua kabisa hana pa kwenda, lakini nilimfukuza.
Usijilaumu Maya, sio makosa yako.
Umetumia muda wote huo kuzirudisha. Nitajuaje kama hujazitumia?
Mama, unaweza ukazihesabu nikiwa hapa hapa kabla hata sijaondoka, na nakuhakikishia sijatumia hata shilingi 100 katika hizi pesa. Baba na mama, naweza kuwa sina kipato cha kutosha, sina pesa, sina maisha kama alionayo Selina, lakini ninachoweza kukisema, ninampenda Selina kwa dhati kutoka ndani ya moyo wangu, na natoa ahadi hii leo kwenu, sitamuumiza, nitampenda na kumjali daima. Najua sina kitu kwa sasa, lakini nitafanya kazi kwa juhudi, nitafanya kazi kwa bidii na kuhakikisha nitakuwa mwanaume ambaye nikisimama mbele ya Selina atakuwa akijivunia. Baba, mama, naombeni ruhusa, naombeni mnipatie nafasi ya kuwa na mtoto wenu.
Tuamini kijana, hatuna nia mbaya na wewe. Nadhani Selina atakuwa amekuambia kuhusiana na Tom. Nadhani unalijua hilo. Lakini pia Judy aliniambia kwamba mke wako wa zamani naye anahusika na hili.
Ndiyo.
Tunachojaribu hapa ni kuwa makini tu ili Selina asije tena akaangukia kwenye mikono mibaya akaumia.
Nawaelewa sana wazee wangu. Lakini mtu kuwa masikini haimaanishi kuwa ndio msaliti. Na mtu kuwa tajiri haimaanishi kuwa hawezi kuwa msaliti. Kuwa msaliti ni hulka tu ya mtu, mzee wangu. Kama mtu ana tabia hiyo, atafanya tu bila kujali hali yake ya kiuchumi. Ninakuahidi leo na ninawaahidi, nitampenda na kumtunza Selina. Sitaruhusu akaumia, sitamuumiza.
Sisi sio waamuzi wa mwisho. Selina ndio mwenye maamuzi. Na tayari yeye ameshakuchagua wewe. Hivyo hatuna budi zaidi ya kukaa pembeni na kuamini chaguo lake, kwa sababu yeye ndo amekuchagua wewe. Ukimuumiza Selina, sio Jude tena atakayekuja kukufuzia kama Tom. Nitakuja mwenyewe na kukumaliza kwa mikono yangu.
Na kuahidi mzee wangu, nitampenda, kumtunza na kumlinda Selina. Selina atakuwa katika mikono salama.
Maya, Haumaanishi kabisa unachokiongea, si ndio?
Kwa nini nisimaanishe nini? Mimi na Frank tunaenda kufunga ndoa. Kwa hiyo nataka umheshimu kama ninavyokuambia. Utabaki kuwa baba kwenye maisha ya mtoto. Tutaonana siku ya clinic. Vinginevyo sitaki kukuona kabisa.
Maya, haumaanishi kabisa unachokiongea.
Niache, usinisumbue tafadhali.
Mimi najua unaongea kwa sababu ya hasira tu Maya. Kwa nini tusikae chini na ukafikiria tukazungumza? Ha? Kaa chini tuzungumze Maya, please.
Ondoka Neli. Nimesema ondoka.
Naona ni bora ungeondoka.
Neli.
Hello Kevin. Nahisi naenda kumpoteza kabisa Maya.
Utafanyaje? Kuna tatizo Neli? Neli, unaonekana hauko sawa kabisa. Sasa naomba tukutane nyumbani kwako tuongee. Kuwa makini. Umenisikia?
Poa.
Kulikuwa hakuna haja ya kuongea naye namna ile. Najua umekasirika, lakini hukutakiwa kumwambia tunaoana wakati sio kweli.
Kwa nini unasema sio kweli?
Unamaanisha?
Ndio, nimeshafanya maamuzi, nitaolewa na wewe.
Hapana Maya, siwezi kukubali maamuzi yako ya hasira.
Sijafanya maamuzi ya hasira, nimefanya maamuzi ya akili. Siwezi kuendelea kuufuata moyo na kuumia tena. Tena nimepata mwanaume anayejielewa na anayenipenda kama wewe. Kwa nini nikuache mwanaume unayenipenda kisa yeye? Tena mwanaume mwenyewe akili zake za kitoto, bado anaendelea kukimbiza sketi huko mtaani.
Nimefurahi umenichagua mimi. Lakini Maya, nataka ujifikirie kwanza, usije ukajutia mbeleni.
Nimefanya maamuzi na akili zangu timamu Frenki. Au umeshagaili, hutaki tena kunioa?
Nataka, lakini
Hakuna cha lakini, basi tutaoana.
Neli, niambie shida ni nini?
Pipi amekufa.
Amekufa? Wewe, amekufaje kufaje? Alikuwa anaumwa au?
Sio hivyo. Amekutwa amewekwa kwenye mitaro. Na mimi na Maya tukaingizwa kwenye huo mkumbo. Eti kwa sababu tu tunamjua. Tukawa kama washikio namba moja. Tumeenda huko polisi, tumejieleza mambo kibao. Wewe acha tu mshikaji wangu.
Ni lini hiyo?
Jana usiku polisi walikuja kunichukua hapa. Na nimelala huko huko polisi.
Sikujua kumbe na Maya pia kule walimchukua. Baada ya kujua ikabidi niende kumuona. Baada ya kufika kule sasa, mambo yakawa vurugu vurugu tena.
Ah, kaka. Mambo mengi yametokea. Hata kuniambia.
Nilikuwa nimevurugwa sana kaka. Sikupata hata muda wa kukufikiria. Halafu mimi sikutaka kukuongezea matatizo tena, hususan kuhusu hayo unayopitia.
Marafiki ni kufaana wakati wa matatizo, Neli. Haya, niambie mambo yameishaje huko polisi?
Kumbe alikuwa anatembea na mume wa mtu. Kwa bahati mbaya sasa, mke wa huyo mume akajua. Baada ya kujua ikabidi amtumie watu. Ndio watu wameenda kumshika na kumfanyia unyama. Kwa bahati mbaya amekufa.
Do. Apumzike kwa amani. Kwa hiyo huyo mwanamke aliyetuma watu wakamfanyia ubaya amekamatwa.
Na hiyo ndo pona pona yetu. La sivyo mpaka sasa hivi tungekuwa tunanyenyeka huko polisi. Maya ndo amekasirika. Lawama kibao, na mbaya zaidi sasa kaka, ananitishia kuolewa.
Anatishia kuolewa?
Ndio. Anasema ana mpango kuolewa na yule Frenki wake sijui. Na ninavyomuona anamaanisha kweli. Yaani nahofia kumpoteza Maya Kevi. Nahofia.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado.
Basi mke wangu, usiwe na huzuni. Nimemwangalia huyo kijana, anaonekana kuwa ni mtulivu tu.
Vipi kuhusu Jude wetu? Vipi kuhusu Jude wetu? Itakuwaje? Itakuwaje?
Nimeshakwambia mke wangu, mwache endelee na maisha yake. Wao na Selina hawajapangiwa kuwa pamoja. Tunataka wote wawe na furaha, Selina na Jude. Lakini hiyo furaha inawezekana ikawa imepangiwa watu wengine, na wanaweza kuwa na furaha, lakini sio wakiwa pamoja. Basi mke wangu, jamani, basi nyamaza, usilie. Basi nyamaza.
Pole sana. Sijui hata nikwambie nini.
Sitaki kumpoteza Maya.
Basi usikate tamaa. Endelea kumuomba msamaha kabla hajaolewa. Bado una nafasi. Endelea kumuomba mpaka siku ya mwisho.
Yeah, najua. Lakini kuna wakati nakosa matumaini.
Usikate tamaa, matumaini ni mazuri pia.
Okay, tuachane na hayo. Ulinipigia simu. Muda ule ulikuwa unasemaje? Maana nilikuwa nimevurugwa sana kaka.
Niliona tu kama hukuwa sawa. Sasa ni hivi, Selina ameniambia niandae proposal then nimpelekee. Anataka kunikopesha pesa ili nianze biashara. Alafu nitakuwa namlipa hiyo pesa pamoja na riba yake. Lakini pia kama biashara itaenda vizuri, naye atakuwa mwekezaji katika hiyo biashara. Yaani pesa alionipa ataiweka upande wa uwekezaji na atakuwa kama mwanahisa mkuu kwenye biashara pia.
Amefikiria vizuri. Wewe unasemaje?
Nimechoka kudharaulika Neli. Nataka niichukue hii nafasi na nijenge kilicho changu. Nitapambana kwa nguvu kabisa.
Umefanya maamuzi mazuri kaka. Aha. Unataka kuanzia wapi sasa?
Nilikuwa nafikiria kuanzisha kampuni ya usafi ambayo itakuwa nafanya usafi maofisini pamoja na majumbani. Na natafuta mtu wa kuniandikia proposal nzuri niweze kumpelekea. Na nataka pia tusaidiane kuanzisha hiyo kampuni kama uko tayari. Lakini
Kaka, kwa nini sio tayari jamani? Huoni kama ni fursa hiyo? Alafu Nimekumbuka. Kuna mtu tunaanza kwenda kumfuata akatusaidia kuandika hiyo proposal.
Basi tusipoteze muda, tuondoke.
Umechelewa kuja.
Nilikuwa nazuga usije ukanishtukia. Halafu nimemwona rafiki yako akinusanusa kama mbwa mwenye njaa.
Kuwa naye makini sana. Kama akifanikiwa kunusa kweli, basi atatuharibia kila kitu.
Sawa. Lakini akijua kama tunataka kutoroka, sidhani kama atafanya kitu. Atatusaidia.
We, usije ukapumbazika kabisa. Yule kama habari ya kuniumiza mimi, basi anaweza kufanya kitu chochote kile, hata kama itamaanisha kubaki hapa.
Sawa, nimekuelewa. Umepata chochote?
Hapana. Wewe je?
Hakuna kitu.
Tutaendelea kujaribu mpaka tupate.
Nimefuata ushauri wako na nimempetipeti mteja nikapata hiyo. Sio nyingi kama yako lakini.
Haba na haba hujaza kibaba. Sasa hivi tutaokota mpaka senti ya mwenge. Lakini kuwa makini. Yule Amina lazima atakuwa anajua kuna kitu nakipanga. Tunatakiwa tusimpe nafasi, kwa sababu kila kitu kitaenda na maji.
Sawa. Ficha na hizo hela. Kwangu kule anaingia kila mtu.
Usijali.
Frank ni mwanaume sahihi. Ananipenda na anajitambua pia. Nina uhakika atakuwa ni mume bora. Nimefanya maamuzi sahihi kumchagua.
Naondoka.
Poa. Asante sana kwa kuja kunisalimia.
Usijali.
Kwani nyinyi siku hizi mnanong'ona nong'ona nini?
Kwa hiyo unataka tusongee kabisa? Na hilo nao ni kosa? Au na wewe umeanza kugeuka kuwa nyampara?
Na kuonya usije ukaanguka kwenye mikono ya rafiki kama Amina.
Sijui ni nani ambaye atakayenionya kuwa na mama kama wewe.
Uwe unatoka kuja kuchukua chakula mwenyewe. Nachoka kukuletea chakula kila siku. Mbona wenzako wanakuja kula? Na mimi nachoka na mikazi. Unajua nazunguka siku nzima.
Sio kama napenda kujifungia ndani. Nafungiwa mama. Hujawahi kunipikia nikiwa mdogo. Basi wajibika nikiwa mkubwa.
Utaendelea hivi mpaka lini?
Nataka kulala. Unaweza kuniacha tafadhali?
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe.
Umeniita?
Nashangaa mpaka mimi niyo nimekuita Amina. Unatakiwa kunipa mrejesho.
Sijapata kitu chochote. Deo yuko makini sana.
Basi haufai kwa kazi. Inabidi nitafute mtu mwingine. Na wewe urudi huku uwe tambalala deki.
Tom, nakuomba usinifanyie hivi. Mbona bado mapema sana? Please Tom, nipe nafasi ya mwisho na kuhakikishia nitapata taarifa. Kweli, nipe nafasi ya mwisho moja tu.
Una mpaka kesho jioni, la sivyo umetoka.
Na kuhakikishia sitakuangusha.
Ondoka.
Bosi, kama ulivyosema, nimekuwa nikimfuatilia Tom.
Umepata nini?
Ulikuwa upo sahihi. Wao na Alvin wana mpango na amekuwa anaongea na Amina mara kwa mara, na hata hivi sasa ametoka kuonana naye.
Nini? Amina, nilijua tu utafanya kitu. Si wanataka habari? Basi tutawapa habari kamili. Na kuhusu Amina, akimaliza kazi tuliyompatia, muue.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe? Niliamini ndoa pengine labda inekutunganisha, lakini ni kama upepo umetoweka, umeniacha mwenyewe. Lakini bado